Shalom shalom. Ninawasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Waislamu waliopo ndani ya madhabahu hii ya Nabii Eliya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Naitwa Nabii Eliya au wengine wananiita Nabii Ilyas, yote ni sahihi. Nabii Eliya kwa mujibu wa Biblia, Nabii Ilyas kwa mujibu wa Qur'an. Na kukaribisha sana wewe ambaye umechagua kujifunza kupitia Nabii Eliya, baada ya kuwa umejifunza mambo mengi kupitia klipu mbalimbali ambazo tunazozisambaza mitandaoni. Hatimaye Mungu amekupa neema ya kuja katika madhabahu hii ambayo ni mahususi kwa ajili ya Nabii Eliya na kufundisha kile ambacho unachokitamani kukijua kutoka kwake. Mungu akubariki sana na nakutia moyo kwa kuwa hapa. Huduma yangu Nabii Eliya ni kama haijaanza, bali bado tunapitia changamoto mbalimbali, na pindi kibali kwa Bwana kitakapokuwa kimefunguka, huduma yetu itakuwa sana na itaenea mahala pote duniani kote. Ujumbe wa Nabii Eliya utaenea ulimwenguni kote. Nabii Eliya sio kwa ajili ya Tanzania, sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya watu wote duniani. Ni roho, sio mtu. Mi jina naitwa Hamza, lakini Eliya ni roho, ni roho ambayo inatenda kazi ndani yangu, na ni roho ambayo imetabiriwa kupitia vitabu vyote vitakatifu kwamba atakuwepo Nabii Eliya au itakuwepo roho ya Eliya itakayowahudumia watu. Sasa inawezekana hiyo roho ya Eliya ikatenda kwa mtu yoyote yule, maadamu ni roho inayozungumzia maandalizi ya kuja kwa pili kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Waislamu wanamuita Masihi Isa bin Maryam. Ziko imani mbili kubwa duniani, Waislamu na Wakristo, ambao hawana mashaka kwamba kuna mwanadamu alizaliwa bila baba kwa nguvu ya neno la Mungu, na huyo mama yake anaitwa Mariamu. Huyo mwanadamu alipitia changamoto mbalimbali, hatimaye akaondoka duniani akiwa hai kimwili na kiroho. Na huyu mwanadamu anarudi duniani, na atakaporudi duniani atakuja kuihukumu dunia pamoja na kumwangamiza mpinga Kristo. Waislamu wanamuita Masihi Dajjal, Masihi wa uongo au mpinga Kristo. Imani mbili kubwa ambazo zinaelewa hivi ni imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo. Wengine wote, imani zingine zote unazozijua duniani hazikubaliani na hili swala. Kwa hivyo ndio maana nakwambia naitwa Nabii Eliya kwa mujibu wa Biblia, naitwa Nabii Ilyas kwa mujibu wa Qur'an, kwamba yuko mtu mwenye roho hiyo, mwenye cheo hicho, atazungumza habari za kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam, au mtu huyo atazungumza habari za utawala wa mpinga Kristo duniani na namna ya kuepukana na utawala huo kwa watu wa Mungu, kwa sababu nyakati za mwisho maarifa yatakuwa mengi sana, wanenaji watakuwa wengi sana, manabii wa uongo watakuwa ni wengi sana, kila mtu atakuwa anajitahidi kuvutia upande wake, lakini ile spirit ambayo ni authentic itakayokuwa inatoa ukweli, yani roho ambayo ni halali watu wote duniani kuisikia kwa mujibu wa maandiko, ni roho ya Eliya. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana najitambulisha kama Nabii Eliya ambaye natenda kazi kwa mujibu wa roho ya Eliya. Nabii Eliya, mimi siitwi Eliya kama jina la kuzaliwa, person name. Nabii Eliya ni cheo ambacho Mungu amenipa. Kwa watu walionifuatilia, kazi zangu ni mbili tu, kumfunua mpinga Kristo na Kristo. Haleluya. Kwa mtu ambaye amenisikiliza Toka mwaka 2014 naingia mitandaoni mpaka hivi sasa. Kazi zangu ni mbili tu, kueleza mpinga Kristo ni nani na kueleza Kristo ni nani. Ndio kazi zangu ambazo nimeitwa na Mungu kuzifanya. Kwa hivyo wapendwa, wengi mmenifahamu kupitia klipu za Israel na Palestina, na klipu za Urusi na Ukraine vita. Wengi mliopo hapa, lakini kuna ambao wako hapa ambao wamenifahamu kupitia mambo mbalimbali. Kipindi cha corona niliongea mambo mengi wakati wa utawala wa JPM. Nimeshaongea vitu vingi vingi vingi. Kwa hivyo kama we ni mpya kabisa kwa Nabii Eliya, basi ukiingia kwenye YouTube channel yangu yako mafundisho mengi sana sana sana. Kwa hivyo ni wasi sana kuwa na subira. Ukijiunga hapa kuwa na subira, kwa sababu na majukumu mengi sana. Ninachokifanya sasa hizi ni kuposti posti kwa wale wageni ili waweze kuona clip mambo ya Israel na Palestina, mambo ya Urusi na Ukraine, na kuposti clip mbalimbali, lakini ile kutoa audio na kufundisha na kujibu maswali, kwa kweli niko busy sana, niko busy sana, nakosa muda. Lakini kadiri Bwana atakavyonipa neema, nitakuwa ninajitahidi kusogea hapa na kuweza kufundisha. Lakini jambo kubwa ambalo ninalotaka kukuambia wewe mwanafunzi wangu ambaye umechagua kuwa na Nabii Eliya kwa sasa, dunia imefika mwisho na kila unachokiona kinatokea hivi sasa duniani ni maandalizi ya mambo makubwa mawili. Kila unachokiona kinatokea kwenye serikali ya aina yoyote duniani, kwenye jambo lolote la kisiasa, kwenye jambo lolote la kiuchumi, kwenye jambo lolote la kiafya, kwenye jambo lolote la mambo ya imani, kila unachokiona kinatokea katika dunia hii, individually, kwako we mtu mmoja mmoja, kwa taifa, kwa dunia, kwa resi labda wa Afrika, Waarabu, Wazungu, Wahindi, wa China, kila unachokiona kinatokea mahala popote duniani saizi, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana, kina mahusiano na maandalizi ya mambo makubwa mawili. Namba moja, kuandaa utawala wa mpinga Kristo, ambao ni vita vikubwa lazima vipatikane duniani ili uwe uweze kutokea. Yaani lazima ipatikane serikali moja duniani. Kama ilivyo serikali ya Tanzania ina mikoa sijui 20 na ngapi, tulikuwa tunajua 25, sasa hivi sijui imeshafika mingapi. Serikali moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar, ambayo iko chini ya Samia Suluhu Hassan, inakuja serikali ya dunia nzima, itakuwa ni serikali moja na kiongozi mmoja. Inakuja na hiyo serikali itatawala dunia kutokea Jerusalem. Hiyo serikali inaandaliwa hivi sasa duniani. Israel baada ya Marekani inaandaliwa kutawala dunia. Kwa hiyo kila kinachotokea katika dunia hii kina mahusiano na hili swala kutokea katika dunia. Haleluya. Kama hujaelewa hivi, Mungu akutetee, uendelee kumuomba Mungu, usikilize sana, umfuatilie sana Nabii Eliya akusaidie. Jambo la pili ni kutokea kwa utaratibu ambao utakao mwezesha mtu atakayetetea imani ya Yesu ni Kristo, atakayekuwa faithful, mwaminifu katika imani ya Yesu ni Kristo, afanye nini? Jambo la pili litakalotokea duniani ni utaratibu ambao Mungu atauleta katika hii dunia kuokoa kanisa. Tunasema watu wote ambao wanaokubali imani ya kwamba Yesu ni Kristo, kuna utaratibu wa kuwaondoa duniani wasiingie katika hiyo serikali ya huyo mpinga Kristo. Huko utaratibu baadhi ya watu wanauita unyakuo, kwamba kuna unyakuo. Sasa maneno ni mengi sana. Utawala wa mpinga Kristo utakapotokea, kanisa litakuwa wapi? Maneno ni mengi mno. Kuna wanaosema kanisa litakuwepo, kuna wanaosema kanisa litaondolewa katikati ya vita vya Armageddon, wakati wa vita ndo kanisa litaondolewa.
Kuna wanaosema kanisa litaondolewa kabla ya haya mambo na Yesu atakuja mawinguni, atawapeleka watu kwa asili. Maneno ni mengi. Kabla ya vita vikubwa vya dunia, Israel kupigana na dunia nzima ili iweze kutawala dunia, kanisa, wale wa kweli, watu ambao ni faithful kwa Mungu, watu ambao ni waaminifu kwa imani ya Yesu ni Kristo, watakuwa wapi? Maneno ni mengi. Kwa hivyo jambo la pili kubwa la wewe kulielewa ni kutafuta ukweli, ni kutafuta ukweli wa kwamba mimi nitakuwa wapi katika haya maisha. Sasa kutakuwa na vitu vingi vitakavyoendelea, milipuko mikubwa ya maradhi hii iliyotokea bado, mingine inakuja, mingine mikali, majanga ya asili, mavimbunga, matetemeko ya ardhi yatakuwa ni mengi yaliyotokea bado hata hayajaanza. Kutakuwa na nini tena? Kutakuwa na hayo majanga, milipuko ya maradhi, milipuko, mavita mbalimbali, hali za kisiasa Tanzania, mara itatokea sijui mara bandari inataka kuchukuliwa, mara Kenya kutatokea sijui mara nini, Uganda, Kenya, wapi. Kila nchi itakuwa ina swala ambalo litakuwa linawavuruga watu. Hii ni yote hayo ni maandalizi ya mambo haya makubwa mawili. Kwanza, serikali ya kishetani ya mpinga Kristo, na pili, jambo la pili ni utaratibu wa namna gani wale watu ambao wanakubali juu ya imani ya Yesu ni Kristo watakapoondolewa. Jambo la mwisho baada ya mambo mawili kutokea ni ujio wa pili wa mkombozi Yesu Kristo. Sasa ndiye anakuja kuhukumu vita, atakayekuja kufunga utawala wa kishetani hapa duniani na kuanzisha utawala wa Mungu hapa duniani, serikali moja ya kimungu kama ile ya Daudi, ni Yesu atakapokuja. Atatawala dunia hapa duniani kwa muda wa zaidi wa miaka 1000 pamoja na wale watakatifu. Yule ambaye ataukosa utawala kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo ataingia katika ziwa la moto, mateso makubwa sana ya jehanamu, mateso makubwa sana yatamkabili huyu mwanadamu ambaye ameshindwa kutetea hii imani. Kipindi chote hichi cha miaka 1000 na kipindi hiki cha serikali ya mpinga Kristo, huyo mtu atakuwa kwenye maisha ya dhiki, shida, tabu, kuteswa na mateso ambayo hayatakuwa na mwisho. Kwa hivyo Mungu Baba akutetee sana ndugu yangu kwa kuwa Nabii Eliya, na Mungu Baba akupe masikio ya kiroho, macho ya kiroho, akili za kiroho, ili uweze kuipokea hii neema ya Mungu ya kumleta mtu atakayetupa ufafanuzi wa mwisho wa na wa kweli ambao utakuongoza wewe mtu wa Mungu. Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekiel sura ile ya 38 mstari wa 16, kutakuwa na vita ambavyo hivi vita vitapiganwa kwa pande mbili. Kunakuwa na pande moja inaitwa Gogu. Nawe utapanda juu wajilie watu wangu Israel kama wingu kuifunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho. Nitakuleta upigane na nchi yangu ili mataifa wanijue. Kwa hivyo nchi ya Mungu ambayo ni Israel itapigana na Gogu. Hapa ndipo palipo na mkanganyiko mkubwa sana. Hapa ndipo palipo na mkanganyiko mkubwa sana, kwamba nyakati siku za mwisho kutakuwa na mapigano baina ya taifa la Mungu na Gogu. Haleluya! Yaani Mungu akusaidie uelewe hichi kitu. Kati ya taifa la Mungu na Gogu. Taifa la Mungu ni Israel. Sasa watu wamekuwa wanapata shida. Israel wanasema ndio hii ambayo iko inagombana na Hamasi. Kwa hiyo sisi wapendwa wa Kristo hatutakuwepo kwenye hii vita. Sisi sio taifa la Mungu. Hili ndilo ninalozidi kuwafundisha kwamba Israeli ambalo ni taifa la Mungu ni wale wanaosema Yesu ni Kristo. Wale watakaokuwa kwenye imani ya Yesu ni Kristo, hao ndio wanakwenda kupigana na Gogu. Na Gogu ni wale wote wanaotaka Israeli inayokataa Yesu ni Kristo, Wayahudi iliyoanzishwa mwaka 1948 ambayo saizi inaongozwa na Benjamin Netanyahu. Kila anayelikubali hili taifa na kuliombea na kupambana ili litawale dunia ni Gogu. Hapo namzungumza Marekani, Uingereza na washirika wao wote, na wewe mtu mmoja mmoja ambaye unasema Israel ni taifa la Mungu wakati ni sinagogi la shetani. Hii ya sasa hizi, hii ya Wayahudi, hii inayokana imani ya Yesu ni Kristo. Kama ndio huko kwenye unafikiria ndio hii Israel inayozungumzwa hapa, basi wewe mpinga Kristo anakuhusu. Yaani lazima uingie kwenye serikali ya mpinga Kristo. Sasa Israel ni watu kama Urusi ambao wanaokataa mpango wa Israeli kutawala dunia. Yoyote yule anayekataa, huyo ni Israel. Huyo ni Israel. Anayekataa Benjamin Netanyahu na mkakati wa taifa la Israel unaoendeshwa na NATO, unaoendeshwa na Marekani kutaka Israel itawale dunia, wale wote wanaokataa ndio Israel na wanaokubali ndio Gogu. Ndio tunaingia vitani. Ndio tunaingia vitani. Sasa hii vita kwa wale ambao ni Israel itaongozwa na mashahidi wawili. Katika kitabu cha Ufunuo sura 11 mstari wa 3, kutakuwa na shahidi mmoja na roho ya Eliya, kutakuwa na Eliya na Musa. Kwa hiyo kutakuwa na mapigano ya kimwili ambayo yatafanyika Mashariki ya Kati. Tayari yameshaanza na yanaendelea. Vita ile iliyoko ya Urusi inahusu mapigano ya kimwili, Afghanistani, mambo yote ya mavita yote nayo yanaendelea Mashariki ya Kati yanatengeneza hii issue, yote inahusiana na hii issue. Na kutakuwepo na vita vya kiroho ambavyo vitapiganwa kutokea katika taifa la Tanzania vikiongozwa na Nabii Eliya. Ndio maana mnaona mambo fulani Tanzania kama kuna amani hivi, hakuna mtu anayefanya fujo. Kuna mambo makubwa sana yako yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo Mungu akutetee sana mtu wa Mungu, uweze kuelewa wewe uko wapi, uko Israeli au wewe ni Gogu. Sasa yule anayekudanganya kwamba kwenye vita hivi Yesu atakuja kwa asili mawinguni akuchukue, la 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 la. Huyo anakuandaa wewe kuwa Gogu na kuingia kwenye utawala wa mpinga Kristo. Watu wote wa Mungu tunaingia vitani kutetea imani ya Yesu ni Kristo. Wewe kama ni Israel unayeamini Yesu ni Kristo, yani hakikisha unajiandaa kuingia kwenye hii vita. Hakuna kukimbia. Paul alipigana vita hivi, wanafunzi walipigana wakafa. Ndio wale ambao Yesu akija waliokufa katika Kristo ndio watakaofufuliwa. Sio wewe ambaye tumezaliwa Mkristo eti leo unakufa katika Kristo. Waliokufa katika Kristo ni wale waliouawa wakitetea imani. Sio eti Mkristo tunapokwenda kumzika eti kafa katika Kristo leo. Wewe acha masiala wewe. Wewe umekufa katika Kristo wewe. Unaujua uchungu wa kusema Yesu ni Kristo uliowakuta wanafunzi wa Yesu. Unarudi saizi ndio utaelewa kusema Yesu ni Kristo kwamba ni dhambi kubwa mbele ya shetani. Utalielewa saizi. Kwa hivyo watu wa Mungu, kazi yangu kubwa ni kukuandaa wewe kisaikolojia ujue kwamba wewe ni Israel na unatakiwa kuingia kwenye vita na Gogu. Sasa unatakiwa upiganeje na nini? Ndio maana Eliya yupo atakuelekeza. Kwa hivyo mkiona kimya katika grupu hili, basi mjue kabisa kwamba majukumu niliyokuwa nayo ni mengi. La mwisho, nawasihi sana kuchangia kama ilivyo kawaida, huduma yoyote ya kimungu toka Adamu mpaka mwisho wa dunia. Kazi ya Mungu inaendeshwa na sadaka za wale watu wa Mungu. Kwa hivyo nakusihi sana sana sana, wewe unayesikiliza na kubarikiwa na haya mafundisho na hauna mashaka na mwalimu Nabii Eliya, kama unataka kuwabarikiwa na kuingia kweli kwenye vita hii, hakikisha unachangia hii huduma. Ndio jambo lako la kwanza. Onesha kwamba na wewe ni Israel, uko tayari kupigana kwa ajili ya Mungu wa kweli wa Ibrahim ajulikane kwa kutoa michango. Changia huduma hii. Mafundisho unayoyasikia kwa Nabii Eliya ni mafundisho ambayo ni ngumu kuyapata mahala popote. Wewe Mungu amekupa neema kubwa sana kunisikiliza.
Mungu amekupa neema kubwa kubwa sana kunielewa. Haitakuwa ni jambo la aibu kwa neema hii ikae hivi hivi. Watu wengine wanatakiwa wamsikie Nabii Eliya kupitia sadaka zako. Watu wengine wanatakiwa wamsikie Nabii Eliya kupitia kumsapoti. Hakuna mvua itanyesha ili Nabii Eliya, lazima kuna watu Mungu atawatumia ili Nabii Eliya aweze kuendelea shughuli zake na zienee duniani. Mpaka umenisikia wewe, kuna gharama kubwa sana zimetumika na watu wa Mungu wamejitoa. Wewe je? Wewe umefanya nini? Ingia vitani. Tunaanza kwa kutoa sadaka ili kuhakikisha Nabii Eliya anasikika duniani kote. Sadaka zako ni muhimu sana. Lazima Israeli kila mmoja atumie mali alizokuwa nazo ili mataifa wamjue Mungu wa Nabii Eliya, Mungu wa Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wale watakaoshinda vita hii ndio ambao Bwana wetu Yesu Kristo atakuja kuwachukua. Mungu awabariki sana, na kama utakuwa unakuwa na maswali basi ni vema kuja inbox na ukaniuliza. Nikiwa napata muda wa kuyajibu nitayajibu. Na maswali mengi sana nimeulizwa, sijapata muda wa kuyajibu. Leo nimeona niwasalimie tu sasa. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Usilefti katika hili grupu, unaacha utakatifu. Yaani unapolefti ujue umelefti uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Amen.